Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye hotuba hii iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri ya fungu 56 pamoja na taasisi zake. Kwanza kwa awali ya yote nitumie nafasi hii kwa haraka kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na mimi natambua dada yangu huyo ana uwezo mkubwa na anafanya kazi vizuri sana. Lakini pamoja na timu yake nzima, manaibu waziri wawili, lakini kule pia kwa wataalamu kakangu Adolf Ndunguru na wataalamu na wasaidizi wako au manaibu makatibu wakuu wote watatu. Lakini kwa haraka na kwa kipekee sana Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi wananchi wa wilaya ya Ubungo, wananchi wa jimbo la Kibamba, tuna kila sababu za kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wengi wamesema hapa, nitakuwa mchoyo wa fadhila hizi za kushukuru kama sitosema dakika moja kwenye muda wangu wa kuchangia. Tumeona mambo mengi sana ndani ya jimbo la Kibamba. Ndani ya kipindi chake kidogo tu tayari ametujengea shule 4 za sekondari, ikiwepo maalumu ambao kaleta bilioni 3 imejenga shule maalumu ya kidato cha kwanza hadi cha sita ya wasichana. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini juzi tu tayari siku ya Jumatatu inawezekana tukazindua uanzishaji wa ujenzi wa chuo cha VETA kule pembezoni kabisa ndani ya jimbo la Kibamba, ndani ya kata ya Kibamba. Jambo kubwa. Mengine mazuri mengi sana tunaendelea kumsemea Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kutokana na hotuba iliyowasilishwa hapa, mimi nitajielekeza katika maeneo mawili hivi kama muda utaniruhusu. Nilikuwa nina zaidi hata ya mawili. Lakini la kwanza Mheshimiwa Spika ni hili la 10% limesemwa na wengi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limenihuzunisha sana. Na limenihuzunisha kwa sababu ya kuona machozi ya Mheshimiwa Rais kwenye nia njema ambayo kama taifa tulitamani kuona ile ajenda ya kuwainua wananchi wetu kiuchumi inafikiwa. Lakini zimetoka fedha na nikwambie Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 22/23 zilitengwa bilioni 75, bilioni 75 kwa ajili ya eneo hili. Na hizo ni sehemu tu ya fedha za ndani za miradi ya maendeleo karibu bilioni 394 zikasogea kidogo katika eneo hilo la 10% bilioni 75 kwa nchi nzima. Lakini kama tunaambiwa na CAG katika mwaka tu huo uliokaguliwa 21/22 almost bilioni 88.8. Mheshimiwa Spika, maana yake nini? Maana yake hata zile tunazotenga za mwaka mzima kwa nchi nzima zinapigwa zote. Ndio tafsiri tu ya kihesabu. Kama 22/23 tumetenga 75, lakini 21/22 kutoka kukaguliwa imepigwa 88, maana yake 100% tutenga imepigwa. Hii ni hatari sana Mheshimiwa Spika. Lakini liko jambo hapa Mheshimiwa Spika kwenye hili. Kupigwa ni tumezoea, lakini kuna changamoto kwenye hili. Mheshimiwa Spika, tunaambiwa vipo vikundi vingine hata havipo vya fedha nyingi tu. Mimi shauri katika eneo hili kubwa limesemwa na kamati, nimesikia patakuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya wasimamizi madiwani lakini na CMT katika maeneo mengi ambayo ukiangalia, na analysis imejionyesha kwenye halmashauri nyingi tu ambazo zimeangaliwa au CAG kaziona, tatu zimeharibu sana. Tatu zimeharibu sana. Katika milioni 200 karibu milioni 774 ambazo fedha zilitolewa milioni 774 wakajigawia watu wenyewe miongoni mwa wanavikundi nje ya miradi iliyozingatiwa. Tafsiri yake nini? Unamuona wilaya ya Ubungo naotokea mimi milioni 218, zaidi ya 40%. Yani tumeziiba eti. Lakini unaona halmashauri ya Makambako na Geita wanaenda zaidi ya milioni 170, 172 Makambako, Geita, halmashauri ya Geita milioni 112. Ni nyingi. Lakini ni nini hapa nataka kusema? Kanuni zetu za Mheshimiwa Waziri ulizoziweka kwenye kusimamia hii, nikukumbushe tu, tunaongozwa na kanuni ya 24 ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya mwaka 2019. Tumekubaliana adhabu, maana wanaoiba lazima adhabu ziwepo intact. Adhabu ni kati, nazisoma Mheshimiwa Spika, faini ni kati ya shilingi 200,000 na milioni 1 au kifungo kati ya miezi 12 na 24. Hebu ona, watu wamepiga milioni 700, unaenda kumwambia adhabu yake ni kukulipa kati ya 200,000 na milioni 1. Tunakuwa wapi? Hii ni changamoto kweli. Au kifungo cha kati ya miezi 12 na 24 moja wapo. Lakini wangapi wamefungwa mpaka leo? Hatuoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuamini sana sana kwenye hili. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nia yake ya kuona watu wachukuliwe hatua haraka, Wachukuliwe hatua haraka, na sheria zinakuongoza tu hata kabla hatujakaa mwezi wa 8 na wa 11 kwa maana ya taarifa ya CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili, utakumbuka sana Mheshimiwa Spika, mara nyingi nachangia sana Wizara ya Ardhi na mwaka huu nimeomba, lakini sidhani kama nitafanikiwa kuichangia. Eneo lenyewe ni leo nimelijua ni la nani. Mheshimiwa Waziri kazungumzia juu ya K3, kupima, kupanga na kurasimisha ardhi. Kumbe ni jukumu vizuri la msingi la ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, sisi wilaya ya Ubungo jimbo la Kibamba tunalia hapa kila siku. Tumefeli kabisa kwenye jambo la urasimishaji kabisa, na mara nyingi nimechangia hapa na kuonyesha zaidi ya bilioni 3 zimepotea. Mheshimiwa Waziri anashuka mara kwa mara wilayani. Lakini tumefanikisha mimi na yeye kukubaliana dhamana ya kwake kama msimamizi wa sera ni kutoa hati, lakini jukumu la kupima, kupanga na kuthaminisha ni jukumu hili ambalo liko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Bilioni zetu 3 zilishapotea na zaidi, nimeomba hapa hata waziri mkuu aingilie kuzitafuta hizi hela, hamna. Lakini ziada, Mheshimiwa Spika, nimeshangaa hotuba ya Mheshimiwa Waziri kaikuta, najua hali janga kalikuta, kuna bilioni 49.9 kazitamka yeye zimeenda kwenye halmashauri huko kama revolving kwa jukumu la KKK, na yeye anasema kwenye ripoti amefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90 ya jambo hilo. Lakini CAG sasa, Mheshimiwa Spika, CAG wakati anamkabidhi Mheshimiwa Rais anazungumza bilioni 29.9, zaidi ya asilimia 59.6 zimepigwa, hazijarudishwa mpaka sasa. Eneo hilo hilo kati ya bilioni 50 zimetoka, nyuma yake tulitoa bilioni 46, zaidi ya asilimia 50 hela zinapotea. Mheshimiwa Spika, ni lazima sisi wenyewe tujionee huruma. Wananchi kule Kibamba wametoa wenyewe zaidi ya bilioni 3 za kwao, halmashauri nyingine zinapewa na hela hazirudi. Tujitahidi kwenda na Kibamba zile hela wale waliopima kupanga au wameshatoa hela zao 200,000 hadi 300,000, tuone jinsi gani ya kuwasaidia wapate hati zao badala ya kuendelea kuwatesa. Mheshimiwa Spika, niliona hilo niliweke katika sura hiyo. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, jambo la tatu kwa haraka ni jambo la TARURA, limesemwa na waliotangulia. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wakati wa reference ya mwaka 2020-21 tulikuta TARURA inapokea takriban bilioni 250 hivi. Lakini kwa kuingia ule mwaka wa 21-22, Mheshimiwa Rais kwa kufikiria kwa kina sana akaona hela haitoshi, wabunge tukalia hapa, akaingiza shilingi 100 ya tozo ya mafuta na petroli, diesel na petroli na mafuta ya taa, ikatuongezea tukafika bilioni 700, Mheshimiwa Spika, bilioni 700. Kwa hiyo unaweza kumuona Mheshimiwa Rais alituvusha, na tumeona kwenye halmashauri zetu, tumeona kwenye majimbo yetu mambo mazuri yamefanyika. Lakini kuanzia 22-23 ongezeko kutoka pale ni dogo sana. Lakini hata leo anatamka tena Mheshimiwa Waziri, kiasi kilichoongezwa TARURA bado hatuioni ile nia tena ile ile iliyoanza. Madhara yake ni nini Mheshimiwa Spika? Mimi na wewe ni mashahidi, hata kule kwenye jimbo lako la Mbeya population inaongezeka kwa mujibu wa statistics tuliotolewa sasa hivi ya mwaka 2020, lakini vile vile maombi mengi ya barabara za vumbi kuelekea TARURA ni makubwa sana, lakini na mtandao wa barabara wa muda mrefu ni 144,000, lakini za vumbi ni zaidi ya kilomita 130,000 hivi. Mheshimiwa Spika, maana yake hali ni mbaya sana. Nini kinaweza kufanyika Mheshimiwa Spika? Tukitaka kujenga barabara zote na akili kubwa tukaipeleka kwa wananchi wetu ambao ndio sisi tunawakilisha, maana yake tukapeleke angalau kwa kilomita 130,000 zilizobaki hazijawahi kushughulikiwa, milioni 500 tu kujenga lami, milioni 500 tu. Maana yake unaweza ukaenda ukatafuta trilioni 65, unazitoa wapi? Kama kuanzia leo hatuna nia njema ya kupeleka hela nyingi kama alivyofanya Rais mwaka 22 23 kwenda kuongeza zaidi ya bilioni 500 pale kupitia shilingi 100 ya mafuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nia yangu ni kuona kama taifa tunapeleka nia njema ya kujenga barabara za vumbi na changarawe zikawe za lami, ili maendeleo haya yaende kwa kasi sana kuliko yale ambayo tunayaona ni ya kimkakati. Miradi ya vielelezo ni vizuri, lakini wananchi wa pale Kibamba kule ndani ndani ambao hawezi kupata hata huduma ya afya kwa sababu ya vumbi na udongo, anashindwa kuweza kuelewa ataenda saa ngapi kwenye reli, ataenda saa ngapi kwenye maeneo ya mandege, ataenda saa ngapi kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tufungamanishe miradi ya kielelezo na miradi inayowagusa wananchi moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, nafikiri nimetendea haki siku ulionipa, na kwa kutumia nafasi hii niunge mkono hoja iliyokuwa mbele yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana.